Mkumbuke yale, kuna msemo ninyi huwa mnasema, ule mkondo Kibaki na Wamalwa walitembea wakaunda serikali. Tunataka turudishe, tufuate huo mkondo. Wakikuyu mnasema Ruiru shoke mkaro. Muko tayari turudi hapo? Ile safari ya Wamalwa na Kibaki? Na mchunge sana ni nani mnaenda kuwinda naye. Wakikuyu mnasema ukienda kuwinda chui lazima uchunge yule unawinda naye. Garehe itagwa ne mudu. Si wadhoni tumekuja sasa. Mko tayari twende tuwinde chui pamoja? Tupeleke Kasongo nyumbani? Hebu nione mikono unasema asante, Mungu awabariki.
Haya, JB Muturi ndĩmũmũĩ. Mũkũmũgeithia atĩa? Yeah? Ate? Ate? Oh, tukane mũĩ. Mũgeithiei. Hi bro. Oh, tukane mũĩ mabrother na makazini. Mũrĩ acanuku mũno inyuĩ. Okay bro, endelea.
Harambee! Eh? Harambee! Mimi wacha nipeane tu sababu mbili ambayo hiyo one term lazima tuhakikishe inatimiza ama inatimika. Mumeona, mumesoma kila siku kwamba hii kitu mnaambiwa inaitwa SHA, SHIF, inalipa, imekuwa ikilipa pesa mpaka ikapotea zaidi ya bilioni 10. Na mkisoma kila siku ni tu hospitali, mnaambiwa sijui Lastland, wapi Mandera. Unashindwa Mandera, kwani watu wamekuwa wengi namna gani? Eh? Pesa nyinyi ndio mnatoa, alafu inalipwa kwa mahospitali gushi, ghost hospitals, ghost hospitals, ghost patients. Hakuna mtu ametibiwa, ni pesa inaporwa hapa. Sasa sio ni sababu moja ya kupeleka Kasongo nyumbani? Harambee! Sababu ya pili, juzi Auditor General ametoa ripoti kwamba pesa ile inatoka kutoka kwa Wizara ya Elimu inaenda kwa mashule gushi, non-existent schools, ghost schools. Sasa hawajamaliza, walikuwa malize ile investigation walikuwa wanafanya wiki hii, lakini tayari wamegundua kwamba ati kulikuwa na wanafunzi 50,000 ambao ni ghost, na hao kila mmoja wao wamepata 16,000 kwa mwaka. That is over 800 million Kenya shillings, karibu bilioni nzima, na bado hawajamaliza. Hiyo pesa unashindwa ilitoka kwa ministry. Nani iko mtu aliidhinisha? Ilienda kwa shule fulani. Hiyo kwa hiyo shule iko na account kwa benki. Nani alienda kwa benki akatoa hizo pesa? Na mpaka sasa dakika hii hakuna mtu amepelekwa kotini. Wale wenye mahospitali ambazo ni ghost, Duale anasema iko mafaili anabeba. Duale mwenyewe anatakiwa kuwa ndiye na ako kwa pale kwa DCI hapa Kiambu Road. Kwa sababu hizo mahospitali zilitoka wapi? Nani aliidhinisha kwamba ati kuna wagonjwa wametibiwa kule? Nani alipitisha kwamba Mandera na Wajir ati mahospitali zile ziko huko ni nyingi kushinda zile ziko Kiambu? Kayandwa matu na tweirimũ atia? Eh? Githĩ ũcio ti ũrimũ? That hiyo ndio sababu ya pili kwa kufanya tuseme Kasongo, na kwa jina lingine anaitwa William Kipchirchir Ruto. William Kipchirchir Ruto ni one term. Harambee! No tukwenda tumambie tukumonia kuria mbere. Tukumaitite mbeca no turaciria uguo, turaciria o kahora tarĩ kĩrĩa. 27 November ndio tutafanya kama vile tulifanya hapa Kiambaa. Ndio itakuwa mwanzo ya kuonesha Kasongo huu mlima huwezi guza.
Riggy G alikuwa anamwambia hapana guza mlima. Eh? Riggy G alikuwa anamwambia hapana guza mlima. Wakamchekelea. Si mnajua walimchekelea? Si tulikuwa na Riggy G kwa hiyo serikali ya William? Hiyo ya Kipchirchir. Eh? Nikimwambia mimi wacha kuibia Wakenya. Ati anataka mimi niweke sahihi pesa 130 bilioni ikuja apelekwe, ati anasema ni miti anapanda. Siku hizi mmesikia Kipchirchir akiongea mambo ya miti. Huu mtu tumfanye namna gani watu wa Kiambu? Harambee!
Asante.
Lakini kwa sababu chama changu cha DP, Democratic Party, azma yetu ni haki na umoja. Huyu mtu tukimpeleka nyumbani kwa sababu ya yale madhara amefanyia Wakenya, wale watoto wetu wengi ameua, lazima William Ruto ulipe kwa kukua katika mahakama ya jinai, ama la sivyo wewe Ruto Kipchirchir, wewe Ruto ujue utalala hapa Kamiti, utaozea hapo. Harambee!
Asante.
Asante sana wanangu.
Haya, niko na kiongozi wetu kutoka Meru, Mithika Linturi. Moko mugaithia atia? Yeah? Ate? Ate moko mugaithia atia? Yeah? Bro. Haya, mugaithiei. Mugaithiei. Hi bro.
Hi bro. Hi bros. Tukiendelea zaidi hapa hata nitawaita shemeji. Ama namna gani? Mimi naangalia hapa naona hata tuko na mashemeji hapa. Kwa hivyo uhusiano wetu ni beyond, si ndio? Hii ni Kiambu. Kiambu. Nyinyi watu wa Kiambu mnajua mimi nimefika hapa kama bro wenu. Na nimekuja kusikiza mimi ground ya Kiambu. Ground ya Kiambu inasemaje? Ya Kiambu inasemaje? Kiambu inasema one term. Sasa sikizeni ujumbe kutoka kule kwa mambrosi wenu kutoka Meru. Sisi ndebere uma, ndebere uma bro, ndebere uma, ibo mbibwa. Sisi tumesema hivi sababu tunamuelewa Kasongo ni mtu aina gani, na tunajua nia ya Kasongo kugawanya mlima na skimu zake, sababu alianza kujaribu kugawanya mlima kwa kumhakikisha ya kwamba amefukuza Riggy G, alafu anatupatia mtu wa soprano. Hapo ndio mpango ulianza. Si mnaelewa hivyo? Ndivyo alianza, mnaelewa hivyo? Sasa sisi tukiwa kule Meru, na mnaelewa sisi, hii mlima yote 48% of the vote ya Kasongo ilikuwa ni kura yetu. Na hakuna mlima tunaweza kubali uweze kuguswa tena. Ile kura tulimpatia. Na msikize. Munaona NJMB hako hapa kutoka pande ya Embu, si ndio? Si ni bro? Si mnaniona hapa kutoka Meru? Na Kalonzo pia ni bro wetu mwingine cousin. Sasa watu wa Meru wameniambia nikuje hapa sababu sisi tumekubaliana kukubali kugawanyishwa watu wa mlima kati ya mlima Mount Kenya East na Mount Kenya West. Sisi tulisema Kasongo haiwezekani. Tulisema haiwezekani. Na tukasema sisi kiongozi wetu ni Riggy G hapa. Na kwa hivyo tukiwa na kiongozi wa mlima anaitwa Riggy G, watu wa Meru wakaniambia nikuje ukweli nihakikishe nyinyi watu wa Kiambu vile tumefunga Meru kufukuza Kasongo, nyinyi mko tayari tuungane tumwambie Kasongo ni one term. Tutachunga Riggy G, tutahakikisha ya kwamba Kasongo haingii huku. Kasongo msaliti ama si msaliti? Mkora au sio mkora? Sasa tulikuja na Kasongo huku, akasema na mimi naona hapa, nikiangalia naona watu wa bonda bonda, watu wa matatu. Akasema ya kwamba ile mfumo wake ya kuondoka watu chini panda juu, alafu sasa hapa Ili muweze kutoka kwa pikipiki uingie kwa Uber, uingie kwa matatu. Watu wa bonda bonda hapa, watu wale wakuwa na matatu, umetoka bonda bonda ukaenda kwa matatu, ukatoka kwa matatu kwa Uber ukaenda kwa matatu. Kweli? Muongo ama si muongo? Muongo ama si muongo? Tunataka kukuambia wewe Kasongo, sababu wewe ni msaliti. Makosa mengine yote probably tunaweza kukuambia na kusema vile inaweza, Biblia inasema ukiomba msamaha unaweza samehewa. Lakini mambo ya kuwasaliti wa Kenya, mambo ya kuwasaliti Gen Z, mambo ya kuwasaliti akina mama, hatuwezi samea wewe. Tunataka tupatane na wewe kwa ndebe, tuhakikishe kura tumepiga moja ya kufukuza wewe. Na niwaambie, sisi tumeamua. Mkiona wa watu wote sinawatosha kufukuza Kasongo, mnataka tushikishane hivyo? Watu watero huko kari torongamane ou oroka urato mweta musaliti. Sasa sisi tuombeeni Mungu, tuko tayari kufanya hii kazi usiku na mchana, but the commitment I want to make ni ya kwamba sisi tutasikana kama ngulu kuhakikisha Kasongo ameenda nyumbani. Sawa sawa. Andu aitu a Kiambu nderie nkethanie Meru ndebere bubendete mambro wafurahie kuendelea kuchunga mlima. Harambee! Harambee! Asanteni mabros.